Ni leo kama mimi.
Hapana, mimi nipo toka tarehe 15. Kwa hiyo nitakaa wiki 2 hapa, nakula good time, nafanya kazi, nakula good time.
Na Zanzibar nyumbani kumbe. Na uzuri Zanzibar panashika.
Zanzibar wazuri. Una maana gani?
Yaani panakalika.
Zanzibar panakalika. Na wewe unakaa vizuri.
Alhamdulillah.
Mimi sikai vizuri Zanzibar.
Kwa nini?
Vyakula vingi vya Zanzibar sivipendi, urojo, si vyakula vya baharini, si seafoods.
Vinakupa mtihani.
Sema toka nimetoka bara tena huko Malila. Kuja kula tena vidude viko kama jeje. Unamjua jeje? Jeje unamjua? Jeje kaka kuona.
Hapana.
Kile kipweza kiko kama kaka kuona kule kwetu Malila wanasema jeje. Sasa nikiviona nikikumbuka na kule nyumbani ilivyo wanatung'ata kwenye mto, asili pweza mimi.
Uko sawa sawa lakini.
Alhamdulillah niko salama.
Mechi ya ufunguzi Young Africans dhidi ya Mwembe Makumbi City, bao 4 zimetamatisha ushindi ambao unawavusha Young Africans kwenda hatua ya nusu fainali. Wanamsubiri kati ya Azam FC ama KVZ. Mimi nataka kujua zile 4 ambazo zilivyofungwa, 2 kwa Dube, 2 kwa Shehani. Zipi ambazo zimekuwa wonders kwa upande wako?
Nafikiri goli la kwanza aliofunga Prince Dube kwangu mimi ni goli zuri kwa sababu natazama pasi ya mwisho iliyopigwa na Alan Okello Starboy. Ilikuwa ni pasi moja ambayo ame anticipate movement ya Dube. Amepiga pasi bora, pasi ambayo inapigwa na wale tunasema viungo washambuliaji ambao ni wapishi wazuri wa pasi za magoli. Okello akicheza kwenye shimo kwa maana ya nyuma mshambuliaji, he is always fantastic. Toka akiwa Vipers alikocheza nje hata national team ya Uganda the Cranes, akiwa anacheza nyuma mshambuliaji, mchezaji ambaye anajua sana kupiga pasi. Ile pasi alivyoipiga kumtafuta Dube na Dube alivyofunga lile goli ilikuwa ni combination nzuri sana, movement nzuri kati ya hao wawili. Kwa hiyo nampongeza sana Okello kwa pasi bora, lakini nampongeza Dube kwa kumalizia vizuri sana. Dube ni clinical finisher, good striker, ni top of the top. Akipata nafasi kama zile akifunga inakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo ilikuwa ni goli ambalo limepikwa likapikika na aliyepelekewa chakula akala vizuri sana, akaifanya Yanga iongoze.
Kama
Kwa hiyo ilikuwa ni goli zuri. Goli lingine, mzee wa kupiga mawe Shehani Hamisi Ibrahim. Wanaomfahamu Shehani ni mtu anayeshuti sana, ingawa hapati game time ndani ya Yanga kutokana na ubora wa kikosi, lakini akipata nafasi ya kupiga anapiga. Kuna muda anapiga mashuti yanakwenda buba, yanakwenda nje, lakini akipatia on target nzuri kama lile shuti ambalo beki aligusa mpira kidogo kwenye second ball, alivyotandika ile mashine ikajaa kambani. Yule ndio Shehani, mzee wa kupiga mawe. Usishangae kuona anapiga, yaani usione kama ndo kapiga leo.
na akasema ni kama alikuwa na sifa hivi akiwa nyumbani.
Of course amecheza vizuri mno na ndo amekuwa mchezaji bora wa mechi. Wale ambao walikuwa wanafanya assessment, nafikiri kwangu mimi ni absolutely yes. Amecheza vizuri, amekuwa na game nzuri ambayo nani anapiga?
Angalia.
Ramadhani Ngoda.
Kweli ngoda.
Ndugu yangu Ramadhani Alwatan Ngoda.
Wewe mzee Abdalapina,
Baba, usiniumbue baba, niko nahojiwa hapa baba.
Mzee?
Uko
wewe mzee Abdalapina unaujua wapi?
niko live kwenye gari tuko paki bwana, usije ukatamka mambo mengine bwana Ngoda bwana.
Mimi wewe si ndugu yangu lakini
Lakini sasa usije ukasema mzee wa nani bwana.
hapana, hapana.
Mzee wa Bukavu.
Japokuwa ni kweli lakini siwezi kusema.
Bwana hebu bwana Ngoda, unazungumza moja kwa moja na PMTV, niko na Latifa Anafu. Ulikuwa unachambua huko bwana. Umeonaje shuti la Shehani Ibrahim?
Kwanza nianze kumchambua Latifa Anafi. Latifa Anafi ni miongoni mwa mabinti wanaofanya vizuri mno katika tasnia ya uandishi wa habari za michezo nchini na ni miongoni mwa vijana ambao wako very ambitious. Nimetumia neno la Kibondei hapo, very ambitious. Kwa hiyo ni miongoni mwa mabinti ambao ni very promising. Na napenda kazi yake, napenda namna yake ya kuhoji, napenda namna yake ya kuweza kutengeneza maswali. Ni binti hodari.
Mchambuzi
Haiombwi hivyo Ngoda. Tafuta namna nyingine Ngoda. Haiombwi hivyo Ngoda, nimekushitukia baba.
Mimi namsifia Latifa Anafi.
Hizo sifa zimezidi bwana. Tafuta namna nyingine ya kuomba bwana. Shuti umelionaje bwana kwa sekunde 2?
Shehani Ibrahim hapigi mashuti, Kile anachokipiga yule apigi mashuti wala makombora, anachokipiga yeye ni kimondo, yani yule ni mpiga vimondo, ile ni asteroid.
Bwana njoo kwenye parking bwana, niko nimetulia hapa maalim.
Nakuja.
Bila shaka bwana, huyu ni Ngoda.
Uchambuzi wake umetulia.
Basi kama yeye amesema hiki kile ni kimondo, tuko pamoja na mimi nimeunga mkono. Amemaliza shuti zuri, goli zuri amefunga. Goli lingine la Dube lile la pili, kwa cross nzuri akapiga, kipa akacheza, akamalizia ile rebound, ile quick reaction ya Dube superb. Vile ambavyo alifanya ndivyo striker anatakiwa kuwa. Kwa hiyo nafikiri ukisema goli bora la Shehani Ibrahim, jiwe lile.
La kwanza lile. Tumeiona Yanga kwenye mechi ya ufunguzi, bado hatujaiona Azam FC, lakini pia kuna Simba hapo, kuna Singida pia. Kuna nafasi gani kwa hizi timu kutoka Tanzania bara kwenda kukutana kwenye fainali?
Nafasi kubwa sana. Nafikiri bingwa anaweza katoka Tanzania bara. Ingawa hii ni football, lolote linaweza likatokea. Unaweza ukashangaa maiti imemng'ang'ania moshaji. Umeshanisoma bwana eh? Unaweza ukashangaa siku moja mbuzi amemng'ata mtu. Kwa hiyo inaweza ikatokea namna hiyo, lakini nimekuwa surprised na namna Pedro Gonçalves alivyopanga kikosi. Madam, unacheza na Mwembe Makumbi, nilifikiri labda angeweza kufanya rotation kubwa sana, lakini Djigui Diarra yuko uwanjani, Baka yuko uwanjani, Faridi yuko bench, akina Okello wako uwanjani, Damaro yuko uwanjani.
Faridi uko benchi.
Unajiuliza hii booster ni ya nini? Atafuta nini? Mtu amekula gongo nne, Yanga amekwenda nusu fainali. Na afikiri Yanga wanaishi na ile philosophy ya kwamba wana DNA, wana vinasaba vya makombe. Kila kombe wanaocheza wataka kushinda. Na leo wameonyesha wako very serious, wanaitafuta fainali. Wameshinda robo fainali, wanakwenda kucheza nusu fainali dhidi ya mshindi kati ya KVZ na Azam. Itakuwa ni mechi nzuri. KVZ walishika nafasi ya pili msimu uliopita katika ligi ya Zanzibar, nyuma ya mabingwa ambao walikuwa ni JKU. Ni timu nzuri, ni timu ya kikosi cha Valentia, timu ya jeshi ambayo inafanya vizuri, ina wachezaji wazuri, ni washindani wazuri katika mashindano ya Muungano, lakini pia mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo all in all nafikiri Nana kuwa bingwa, probably Yanga anaweza katetea taji lake, though Azam anaweza akaingia na kikosi kamili, na mhofia Ibenge anaweza akaingia na mashine zote, kwa sababu ni nafasi pia ya kwao kutafuta kombe. Kuna milioni 150, ni pesa nyingi sana ya mshindi. Kwa hiyo Simba, Azam, Yanga, Singida, mmoja wapo anaweza kuwa bingwa.
Na hapa
Lakini kuna mtu anaweza akakimbia. Kuna mtu anaweza kala kona.
ndio nilikuwa nakuja kwamba tunaweza tukaitarajia dabi Mwambo Malila tarehe 29, alafu tarehe 3 tukaitazame tena dabi.
Asilimia dabi ya Kariakoo Muungano Cup kwangu mimi ni 3% kati ya 100.
Huioni
Sioni kama kuna dabi.
kwamba kuna mtu atakimbia?
Yupo mtu atakimbia. Unajua dabi kwenye NBC Premier League ni Mei 3. Fainali ya Muungano ni Aprili 29. Huu mwezi una siku 30. Kwa hiyo baada ya hiyo mechi kuna tarehe 30, tarehe 1, tarehe 2, siku ngapi?
Na mbili
3 almost. Siku ya 4 dabi. Fikiria Yanga na Simba wameumana tarehe 29. Alafu kwenye mechi ya ligi kuu wanakwenda kucheza game, kuna gap ya alama 5 straight, Yanga anaongoza. Simba kikata lile gap, kwa mfano akimshinda, akimpiga Yanga tuseme tarehe 3 mwezi wa 5, inakuwa ni point hizi 2. Yanga na game na Azam, you never know. Umeshanisoma eh? Na Simba anajua mimi nataka hii mechi nishinde niue gap, kwa sababu mtu pekee ambaye anaweza kanipa point 3 muhimu ni huyu nayeshindana naye, akwambia opponent wako namba 1 ndio unataka kumfunge ukitaka kuwa bingwa. Kwa Simba anajua Mei 3 anatakiwa pambana shinde ili kupunguza gap na Yanga, na Yanga anataka kushinda ongeze gap. Katika mazingira kama hayo, nguvu kubwa unaweza kaiweka wapi? Katika mazingira kama hayo kwenye dabi.
kwenye ligi.
Lakini Simba akifungwa maumivu yake ni makubwa zaidi. Amemkosa kosa Yanga dabi iliyopita.
Kafunga paka goli, mwamuzi akasema no offside, lakini ilikuwa ni goli halali. Mwamuzi hakuwa na vikure, hakuwa na VAR.
Umegusa pale pale. Kwa hapa kukimbia tumeshamjua.
Nani sasa? Mimi sijataja. Nasema kwa scenario kama hii na mazingira kama hii na mahitaji ya mechi, yuko mtu anakula kona. Sasa niambie kwenye mbona nivamia?
Muda umeisha.
Hebu mwambie kuna mtu anakula kona.
Nilikuwa namwambia Mei 3 ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga.
Muda umeisha. Ndio. Ndio, ndio.
Tarehe 29 ni fainali ya Muungano Cup.
Ndio, ndio.
Aliniuliza unaiona dabi ya Kariakoo Muungano? Nikamwambia Simba Sports, ngoja
Hapo hapo kwanza, hapo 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 kwanza, hapo hapo kwanza, hapo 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 kwanza. Ndio maana nikwambia hivi, Latifa Hanafi ni miongoni mwa waandishi wa cheo wanajua kuuliza maswali. Mbona kauliza swali wewe unaiona dabi? Sikakuuliza hivyo. Sikakuuliza hivyo.
Umekuja tena kumsifia na hapa live.
Shida yako wewe ndio hiyo.
Basi sasa sikia, sasa sikia hoja yangu.
Ndio, twende, twende.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, sikia hoja yangu. Taarifa Mheshimiwa Spika. Nikasema mechi ya tarehe 3 Mei, Simba anataka mfunge Yanga akate point 3, gap ya point 5.
Zibaki mbili.
Zibaki 2. Akiamini Yanga na game ya Dar es Salaam dabi na Azam.
Azam.
Azam wameumwaga. Bila bila au moja moja au anafikiria hiyo mambo ya kufikirika hayo.
Ndio.
Yanga naye anataka mtie kitu mnyama. Natumia neno kutia kwa sababu niko Zanzibar.
Ndio. Hata ukiwa Kenya ni sawa.
Neno la kawaida tu. Neno la kawaida tu.
Hata ukiwa Kenya unatumia vizuri.
Bwana.
Kwani Baraka wanatumia neno gani?
Kufunga. Sasa Yanga naye anataka mfunge Simba atanue.
Wigo.
Kadri unavyotanua ndivyo unavyozidi kumwacha mpinzani wako.
Ni kabisa. Ni kweli.
Sasa kwa mazingira haya nina 3% ya dabi ya Kariakoo kwenye Muungano Cup. Kuna mtu atakula kona.
Atakula nyoya.
Sasa wewe tuambie, kwa mazingira haya na mahitaji ya mechi, nani atakula kona?
Atakaye kula kona ni yule ambaye ana wasiwasi kwamba tarehe 3 atafungwa.
Ambaye hatumjui.
Yani yule ambaye ana wasiwasi kwamba tarehe 3 hatoboi, atatiwa magoli, huyo ndo atakula kona hapa.
Ndo anakimbia. Tusiandikie mate ngali wino upo. Tusubiri kwanza KVZ na Azam, kwa sababu anaicheza hiyo mechi anacheza kucheza na Yanga ujue.
Ndio.
Kwa anaweza kuwa ni Yanga versus Azam au KVZ.
Ndio.
Sawa? Mlandege na Singida Black Stars, mmoja wapo atacheza kati ya Simba au Mafunzo.
Mafunzo.
Huku kwenye robo finali wote wanafuzu.
Hamna shida.
Simba, Yanga wanaenda, sina wasiwasi.
Kwenye nusu sasa.
Na Singida anaweza kafuzu pia, na Azam anaweza kufuzu.
Ndio.
Umeona? Pale kwenye nusu mwingine shwa. Ha, dakika 90. Nani? Nani?
Msikilize sana Baraka anavyozungumza vitu vya kutabiri tabiri. Ni mtu ambaye kwa vyovyote Mungu alishampangia kwamba duniani hapa hawezi kulala njaa. Yaani hata ingetokea asingefika chuo kikuu cha Dar es Salaam, angekuwa mganga mzuri wa kienyeji.
Bwege nini wewe? Mimi niwe mganga. Mnamuona alivyokuwa bwege Latifa? Very stupid boy. Wewe.
Kwamba usingekosa kazi mjini.
Eti ningekuwa mimi mganga.
Mama, mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru Latifa, tumekuwa na wakati mzuri.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hivi vuta, Latifa vuta picha. Umekwenda hapo, yaani mganga ni Baraka anakupigia ramli.
Mganga ndio mie.
Yaani kuangalia wewe, ngoja.
Lakini si
Ngoja kwanza, kameramani zoom vizuri sura ya Mpenja.
Mjukuu wangu.
Hivi umeona hivi?
Mjukuu wangu. Una shida gani? Naona mume wako, wewe unaitwa Latifa Hanafi wewe. Umezaliwa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2007. Umeolewa, mume wako amekupiga mume wako, kumbe hata hujapigwa.
Lakini kazi hiyo unaishi.
Kazi.
Muhimu sana
Ulipigwa sana. Mganga mimi sijapigwa. Aya.
Acha kubishia mizimu.
Usibishie mizimu.
Wewe ulipigwa.
kweli nilipigwa mganga.
Tawile. Assalamu alaikum.